Niko tayari kukaa ndani miaka 40. Mimi siogopi kukaa ndani, niko tayari kukaa ndani miaka 40. Kwa hiyo na sioni kwa nini kama nimeambiwa niende na leo ndio nimetoka safari, nilikuwa Mpwapwa. Nilikuwa na helikopta nimetua Mpwapwa. Wakati natoka Mpwapwa kuelekea Dodoma, niko juu ya ndani ya helikopta nikapigiwa, Makonda kakutaja. Ikabidi nigeuke kurudi. Sasa nimeacha safari, si nikamwone muda huu nina muda. Nikamwone kama nikuniweka ndani aanze mapema, wenzangu watanikuta mle ndani. It's simple. Kwa sababu kama nia yako ni ya uovu, timiza uovu yaishe. Mimi nitakuwa ndani, lakini kumbuka wale wakati wanatupa chini, walipokuja kutoka ndani mle, mfalme akasema yule aliyekuwa amewasingizia naye aingie ndani. Waliingia ndani na simba wakavunja vipande vipande. Kwa hiyo kwa ufupi mimi sina wasiwasi sana. Swali lako litakiwa liulizwe na polisi. Hilo swali ndio polisi wangeuliza hata kabla hawajasema Gwajima anajihusisha na madawa ya kulevya. Cha kwanza, mimi ni daktari wa philosophy. Mimi ni daktari wa philosophy, ni lecturer peke yake Tanzania kwa malecturer wa kidini ambaye husafiri kwenda kulecture nje ya nchi. Lecture yangu moja nalipwa $1,000. One of my lecture. $1,000 ambayo ni sawasawa na milioni 2 na laki kama 4 moja ya saa moja. Nikienda kulecture Japan naweza kulecture miezi mitatu. Na mimi sijawahi kusafiri na hela mfukoni, hela zote zinakuja kwa benki mpaka hapa. Na mtu kama mwenye akili angeniita sasa, kama swali lako itakiwa niite polisi kwamba una hela nyingi, hebu tuonyeshe unavyozipata. Ningemuonyesha. Lakini kwa sababu mtu ana nia ovu, hajafanya kama ambavyo umeuliza. Jambo la pili, chini ya kanisa yetu kuna kampuni. Chini ya kanisa kuna kampuni zinaitwa Mahanaim Organizations, ni makampuni makubwa. Kuna Mahanaim Investors, kuna kama makanisa mengine. Chini ya kanisa Katoliki kuna benki Mkombozi, chini ya Efatha kuna Efatha benki, chini ya KKKT kuna benki, kuna miradi ya kikanisa ambayo lazima wafanye. Kanisa inatakiwa kuhama kwenye kuambia watu wamwabudu Mungu tu, liwaingize watu kwenye economic factors, watu wafanikiwe, wamwombe Mungu, wafunge na kuomba, wale chakula, wajenge na nyumba. Ndio kazi ya kanisa. Lakini sasa ukiona mtu kama mimi ninakoelekea, kama naelekea mimi.